Ni moja kwa moja tukizidi kuambaamba katika michezo na burudani, tunaenda kuangalia soka la Bongo ama Tanzania bara. Kulikuwa kuna taarifa kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Meddie Kagere, lakini moja kwa moja undani wa taarifa hiyo ilikuwa ni kuhusiana na kuweza kuondoka ama kusepa katika klabu ya Simba Sport Club ama Wekundu wa Msimbazi. Lakini moja kwa moja kuondoka kwa Meddie Kagere, kauli hiyo iliweza kukanushwa na kusema kwamba haondoki. Na hii ilikuwa ni kauli ya mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa, raia wa Afrika ya Kusini, alipoulizwa kuhusiana na kuondoka kwa mshambuliaji wa timu hiyo Meddie Kagere. Mazingisa ametoa kauli hiyo baada ya kuulizwa kuwa endapokuwa Simba itakuwa tayari kumwachia nyota huyo kwa dau la shilingi bilioni 1 kwa timu za Azam FC pamoja na Yanga. Moja kwa moja, lakini ikumbukwe Kagere amewahi kuhusishwa kutakiwa na moja kati ya klabu za Afrika zikiwemo za nchi ya Misri pamoja na Algeria. Na hii ilikuwa ni baada ya kuonyesha kiwango kikubwa katika ligi ya mabingwa Afrika msimu ulioweza kupita akiwa na klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Lakini Kagere ambaye alifanikiwa kufunga mabao 6 katika ligi ya mabingwa msimu uliopita na mabao 23 katika ligi kuu bara, amekuwa akiwindwa na timu nyingi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheka na nyavu, na anapopata nafasi hawezi kukuachia nafasi, lazima iandikie ushindi timu husika. Akizungumza katika mahojiano maalum na waandishi wa Champion jana alipoweza kutembelea ofisi za gazeti hili zilizopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam, Mazingisa alisema kuwa ni swala gumu kwao kukubali kumwachia mshambuliaji huyo kutokana na mchango wake mkubwa kwenye timu hiyo ya Simba Sport Club. Aliweza kufunguka moja kwa moja na kutuambia kwamba binafsi siwezi kukubali kumwacha aondoke hata kwa shilingi bilioni 1, sababu natambua na najua umuhimu wa mchezaji mwenyewe katika kikosi chetu. Sasa unawezaje kukubali kumwachia Meddie Kagere? Unajua yule ni mchezaji muhimu kutokana na mchango wake kwenye timu, lakini pia amekuwa akiburudisha, lakini pia na timu kupata matokeo. Sasa leo naanzaje kukubali kumwachia? Si unataka mashabiki waje uwanjani na mipango ya kutaka CEO aondoke? Mchezo wa soka ni biashara, lakini ambacho unatakiwa kufahamu ni wakati gani ambao unaweza kufanya kitu kwa ajili ya timu na sio ili mradi kufanya tu kwa kuwa ni kazi. Aliendelea kwa kuzungumza kwamba kwa Simba sasa huwezi kumuuza Kagere kwa kuwa ndiye mchezaji muhimu na bora sana na hakuna aliye tayari kuziba pengo lake kwa wakati huu. Aliweza kuyasema hayo Mazingisa. Na lakini tukijikumbusha kiufupi, Kagere ni mchezaji muhimu sana katika klabu ya Simba ama Wekundu wa Msimbazi, ambapo alijiunga na timu hiyo msimu ulioweza kupita akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya, na msimu wake wa kwanza alifanikiwa kumaliza akiwa amefunga mabao 23 pamoja na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Moja kwa moja, na huo ulikuwa ni undani wa taarifa hiyo. Shukrani sana, endelea kufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Yote yanayojiri tutazidi kukuletea, na hii ni Zaleo TV. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa Zaleo TV.